Ukitaka Diamond fake kuja Kenya. Ukiona unataka Yesu fake kuja Kenya. Ukitaka Goliath, sasa Goliath amekuja pia.
Sawa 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 sawa.
Goliath imekuja juzi yako Kangemi. Kila kitu Kenya ni fake. Gen Z mwenye ameongea mbele yangu. Na mimi najua kwa Mount Kenya. Kwa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya wote ni ma Gen Z. Wacha kuja hapa kudanganya ati sijui mimi niko na 26 years ati mimi ni Gen Z. Mtu ako na 40 anakuja kutuambia ati mimi kama 26 years ati mimi ni Gen Z gani?
Maana kama hajaoa nafikiri ni
Na ako na kipara bwana.
Gen Z gani? So mimi ningependa kusema hivi. Nasikia ati wengine wakisema oh, ati nani Mbadi akiwa kwa serikali itatusaidia na nini?
Ati
Mimi kama mmoja akababa 1 hour nafurahia mtu yetu ako hapo.
very good. For finance mare.
Kitambo Kenya ianze.
Hakuna si
Hatuja pata hiyo chenye tuko nayo sasa. Bana, nimekwambia nikiongea, acha kuongea nikiongea.
maka nini?
Unasema usiongee.
Kwani nimeibia mtu?
Iwuoyo ka ng'ato wuoyo nang'o? Wuoyo mos
Almost dhi mbele, dhi mbele.
Wuon
Adwa temo Si mtoe msee hapa.
Wewe ndio una entertain huyu jamaa mtu hapa basi kama
Wuo mos weri kode.
Kwa mnajua mnaharibu masaa, kuna watu wanataka kuongea tafadhali.
Wacha kae na huko, wacha kae na huko.
Mimi asinipite, akinipita slap.
Sawa.
Mama hapa, asipite hapa.
Continue.
Unajua umekuja hapa kwa bunge umenipata. Na siwezi ongea juu wewe uko hapa.
Tulia Moshi. Ongea hata kuja hapa. Akikuja hapa
Mimi hapa duniani naogopa vitu nne pekee. Mama yangu mwenye alinizaa, Raila na Mungu peke yake. Wote wenye wako hapa wote.
Ah, continue, continue, continue.
Unaogopi God.
bado uwe.
Omosh ok dhi mbele gi wuoyo, we ng'ano.
So mimi ningependa kuambia walimu, mwenye anaongea mambo ati walimu wasiende maandamano, I think hajasoma. Mwenye kuna akili timamu anaweza ongea mbele ati walimu wasiende maandamano. Kuna akili ya kuzaliwa, umezaliwa na akili uko nayo. Kuna akili bako fundishwe ndio upate akili. So mimi kwa moja kama wana na support walimu 100%. Fanyeni maandamano. Fanyeni maandamano. Next, madaktari. Kenya kila mtu ako na haki ya kufanya kila kile anataka. Na ukitaka nchi yenye kuna freedom ni Kenya. Kenya tunatengeneza kila kitu. Ukitaka diamond fake kuja Kenya. Ukiona unataka Yesu fake kuja Kenya. Ukitaka Goliath, sasa Goliath amekuja pia.
Sawa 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 sawa.
Goliath imekuja juzi yako Kangemi. Kila kitu Kenya ni fake. Kenya, ukitaka Kenya, hii Kenya yetu iko na freedom. Unaweza fanya kitu yote yenye unataka. Tumeona Yesu wa Tongaren, Mluya. Tumeona huyu mwenye amekuja juzi, Goliath. Goliath pia Mluya. Wallahi bana, raundi. Poleni, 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 poleni sana.
Bwana unadharau sana Waluya wewe.
Sijasema, sijadharau.
Almost tieki wang'e.
Mr. Speaker, sidharau. Nimesema talent yenye mko nayo. Kenya tuko na talent. Yesu wa Tongaren Mluya. Goliath amekuja juzi, mtu mrefu kisina watu wote Kenya. Mluya. So ukitaka pia nchi dangerous pia ni Kenya. Bora uishi Kenya sasa, bora uishi. Bora uishi. Ulale uamuke, uende utafute kazi ukose, urudi. Umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. So hii Kenya yetu kwa nchi yote yenye iko hapa duniani, hakuna nchi iko na freedom kama Kenya. Unapata mtu ametoka Somali ameingia Kenya, hakuna freedom Kenya kushinda wewe Mkenya. Anaweza fanya kitu yoyote yenye nataka. Wewe Mkenya jaribu kufanya, ulale ndani. So mimi kama moja kama 1 hour naambia William Samoei Ruto, walisema si uchawi, ni maombi.
Ni maombi inafanya kazi.
Ati sasa hivi unatuambia Ruto ni mbaya.
Hiyo ni maombi.
Sasa Ruto ni mbaya. Ruto ni mbaya.
Maombi.
Si ni maombi.
Pamba.
Fanya Ruto, fanya kitu yote unaweza fanya, fanya. Tulimpiga, tukapiga, tukapiga, tukaomba Mungu. Hawakusikia. Wakasema Ruto ni mzuri kama pamba. Ati sasa hii sisi tunaenda maandamano, ati Ruto must go.
Message ya dakika 5.
Mukisema Ruto must go, tunaenda Ruto must stay. Haendi.
Hiyo acha nimaliza taongea.
Haendi. Mlisema William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu, toka nitoke.
Bado ni wuoye. Bwana na duke.
Ukaimba tukira tene.
Tokera tene.
Sasa nyiso wana ni yie. Bwana.
Ati sasa tuende maandamano, ati Ruto must go. Anaenda wapi?
Hakuna.
Sisi sio wajinga.
Aende wapi?
Sisi sio wajinga bwana. So madaktari, mufanye maandamano, musifanye maandamano. Sisi Kenya tuko. Tuko. Hatuhami Kenya. So sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga, ni bwana anga bwana ni
Omosha okay, tieki Omosha.
bwana nikiongea wacha umbwa.
Okay, sasa Omosh tieki bwana, weriki bwana na.
So hatuko ready kuenda maandamano. Na hatuendi maandamano. Hatuendi maandamano. Hatuendi maandamano. Kama unataka kuenda maandamano, fanya maandamano kwa nyumba yako. Chukua bibi yako, chukua mama yako, chukua mtoto yako, fanya maandamano na yeye. Hata sisi tutoke tuende maandamano. Sisi ni wajinga. Sisi ni wajinga. Tu watoto tumeenda maandamano.
Daka chielo moja.
Na ningependa kuambia serikali yote kitambo Kenya ipate uhuru, sisi tunakuwa ndani. Niambie serikali ndio atakuwa ndani. Serikali ya Moi tulikuwa. Serikali ya Kibaki tumekuwa. Serikali ya Uhuru tumekuwa. Ya Ruto sahi tuko.
Omosh malizia.
Bwana Omosh malizia
Time up.
Ya 2032 bado tutakuwa.
bwana. Bwana bwana.
Kama ya maliziwa.
Kuna watu wengi
Tukae nje.
Oh.
Ingekuwa mimi ndio mtu.
So hatuko ready kufanya maandamano na tuendi.
Thank you.
Tuko busy kufanyia Wakenya kazi.
Nani anafanya hiyo ujinga?
Tuko busy kufanyia Wakenya kazi. So walimu ukitaka kufanya maandamano, mfanye maandamano, lakini sisi, mimi sio mwalimu, sisi hatuko tayari kuenda maandamano. Asanteni sana. Omosh Jakababa,
2 hours.
1 hour.
Kamera sana kanya.
Sasa tumeongeza.
Haya, ongea.
utaki niingie kwa
Umeingia kwa kamera bwana. Wewe bwana, mnazuia
bana, ukiona mtu anaanza kuongea inafaa unamguza kidogo, si una haya.
Ongeeni ya. Sawa. Haya.
Kwa kamera kuna tuko mrefu.
Simba iko. Asante sana Mr. Speaker. Abdullahi Yusuf. Abdullahi Yusuf.
Arsenal wameshinda.
Is that your name?
Abdullahi Yusuf. Nitaenda kwa mada direct.
Hour.
Piga wall kesho sasa.
Ati katikati ya Gen Z na Raila Amolo Odinga, ati gani imeleta matunda kwa Kenya? Mimi kama moja kababa 1 hour. Gen Z.
Raila Amolo.
Uhuru mwisho.
Yes,
Mbona watu wote watu wakiamuka wanapiga kelele? Mimi ndio ngama napiga kelele.
President wa yako hapa hajaongea.
Ami huo ami huo tena huo.
Bwana wuo weri gi jogi babu what content.
Hiyo bwana, mwisho bwana huo.
Bafu wewe. So Mr. Speaker, I'm sorry. So Mr. Speaker, mimi kama moja kababa 1 hour. Ningependa kuambia ma Gen Z. Gen Z wenye ulifanya wakaingia kazi wenye.
Kiswahili hawa.
Basi wacha zenye. Oh.
No, no.
Oh. Bara wacha tu niongee.
Bwana hapa si shule. Si hapo ndio bwana, hata mimi nataka kuongea.
Endelea.
Mwalimu, wacha tu niongee, wacha tu
Sawa mkubwa.
Unataka kufundisha Nuru
niongee, wacha tu niongee.
Mosi ya Kiswahili na kulemea.
Okanga ngeli.
So Nuru, unajua umeongea hapa na unajua umeongea hapa na sija kujibu.
Unataka kufundisha Nuru Okanga ngeli. Ngeli.
Kiswahili.
Unajua ukiongea nimekuwa tu hapa. Nimenyamaza juu jana utanipenda nafasi yangu.
Bwana mnyamaze mwisho aongee. Bwana unajua kuna watu wanataka kuongea.
Bwana, sitaki Onekane kwa nini? Sitaki nikule pesa yako.
Unakaa.
Simama tu pale. Sitaki nikule pesa yako.
Huo bwana, mwache Omosh aongee bwana.
Bwana ngano chungi okana na cham pesa ni uchungi kocha. Sitaki nikule pesa usiku wa manane.
Uchunga cha bwana.
Toe kwa nini yangu sitaki.
Asante sana Omosh 1 hour.
Ati ile ya hawa unataka kufunza watu hapo.
Haya bwana, mwache Omosh aongee bwana.
Wacha
Watu wanataka kuongea.
Na ukiongea kwa nini yangu unaona hii macho yako ingine nitapiga.
Sitaongea.
Haya.
Sitaongea baba.
Bwana si atoke tu niongee nini
Haya nyama.
Na
yangu sasa.
Ufupi sana.
sitaongea.
Huyu jamaa ataongea. Kwani sijui usiku wa manane?
Akitoa akiongea tunamtoa, ongea.
wacha nimfunike.
Si tuko na nduru kanga hapo.
Wacha nimfunike.
Nimekubali unataka kufunza yule okanga ngeli.
Huo hizi uone, ani kibonza sika.
Wacha nimfunike hapo. Ongea Omosh.
Bwana, sasa mko tayari? Sasa tuongee.
Bwana huyu jamaa najua huyu jamaa ataongea.
Ah, hawezi kuongea.
Moshi huo bwana.
Sitaki nikula sitaki onekane kwa nini yangu.
Omosho wala hawezi
Si unaona nimemkinga?
Moshi huo.
Shika ongea.
Hiyo ndio dawa sasa. Utuacha wakule pesa yako. Wewe unasema wanakula pesa.